Shukuru sana kwamba mmeweza kuja kwenye mkutano kuwasikiliza Chadema wanasema nini. Huu ni mkutano wetu wa kwanza kwa siku ya leo. Bado tutakwenda Tarakea, tutakwenda Mkuu, tutakwenda Mashati, tutakwenda kote. Rombo leo tuna mikutano 7. Tunazungumza na Watanzania wenzetu. Ndugu zangu wa Holili, mkutano wa leo ni mfululizo wa mikutano mingi tulioanza wiki 3 zilizopita. Na siku ya pili baada ya kuanza mikutano, siku ya 3 nilikuwa eneo la Namanga. Namanga ni mpaka mwingine wa Tanzania na Kenya. Na katika mzunguko nikafika Tanga. Tanga nako nikaenda jimbo la Mkinga, kule ambako kuna mpaka wa Horohoro, mpaka wa Tanzania na Kenya. Na leo tena nimekuja hapa ni mpakani, na baadaye nitaenda Tarakea nako ni mpakani. Kuna jambo moja ambalo naliona katika mikutano yote ya mipakani. Kwanza, wenyeji wa mipakani walio wengi sio wenyeji, ni watu mchanganyiko. Kwa hiyo na hakika hata Holili kuna Watanzania wa makabila mbalimbali. Uongo kweli jamani? Hilo la kwanza. Lakini la pili naloliona mpakani, watu wengi wa mpakani ni watu wajanja. Siamini kuna mtu fala anakaa mpakani. Mtu yote ukishaona mtu amekaa mpakani mjue ana akili ya ziada. Uongo kweli? Mnajijua eh? Lakini jambo moja ambalo nimeliona kwenye mipaka yote, ambalo nimelitumia sana kama mifano nikienda mikutano mingine ya watu ambao wako mbali na mpaka, ni kwamba watu wa mpakani na bahati moja, na somo ambalo liko usoni mwenu. Somo hapa nazungumza kitu kwenye lugha ya siasa, ya sayansi ya siasa unakiita comparative politics, yani siasa za ulinganisho. Watanzania wanaokaa barabara huko katikati ya nchi wanaweza wasielewe maana ya nchi na utawala, tofauti na watu wa mpakani, kwa sababu wanazaliwa Dodoma, anakulia Dodoma, anasoma Dodoma, anaolewa Dodoma, anazeekea Dodoma, anafia Dodoma. Akili yake anafikiri dunia nzima inafanana na Dodoma. Lakini ninyi watu ambao mko mpaka na Kenya, mna darasa la bure kabisa kwa jirani zenu hapo Kenya. Mnaweza kuona tofauti ya nchi moja na nchi nyingine. Naomba niwaulize wananchi wa Holili, semeni ukweli. Ninyi mkijiangalia Holili Tanzania, mkaangalia na ako kamji kajirani Kataveta, ni wapi watu wamekaa vizuri, Taveta ama Holili? Naomba nirudie. Ninyi mnaokaa Holili, mnaangalia Holili ilivyo, barabara za Holili, shule za Holili, soko la Holili, choo cha Holili, maisha ya watu ya Holili, mipango miji ya Holili, linganisha na jirani zenu wa Taveta. Ni wapi wako juu, wako vizuri? Ni Holili, ni Taveta? Naomba nirudie kwa sauti, ni Holili, ni Taveta? Taveta. Sasa hapo ninyi mnaelewa, tulipopata uhuru Taveta na sisi tulikuwa tunafanana. Kila siku Kenya wanatuacha. Na ninyi watu wa mpakani hahitaji nguvu kubwa kuwaambia kwamba tuna serikali ya hovyo ambayo haina mpango, haijui ifanye nini kunyanyua uchumi wetu. Tuna watu wa hovyo ndani ya ofisi ambao tumewakabidhi maisha yetu. Kenya, pamoja na maendeleo makubwa mnayoona Kenya, hawajaridhika. Sasa hivi Kenya wanapambana na rais wao Ruto na serikali yake. Uongo kweli? Wale watu ni kwa sababu wamesoma vizuri, wanajitambua, wanajua haki zao, hawawezi kukubali kudhalilishwa. Kwa hiyo serikali yao Wanaingia barabarani, wanaandamana, wanakwenda Ikulu, wanachoma mpaka nyumba za viongozi. Tanzania mpo mkiangalia viongozi mnawaona kama Mungu. Nimeambiwa leo eti mkuu wa wilaya ya Rombo aliposikia tuna mkutano, naye akatuma watu wake watangaze kikao cha mkuu wa wilaya na nani sijui. Watu wakuu wa wilaya hawa wamebaki Tanzania tu. Nchi yoyote yenye watu wenye akili timamu, watu kama wakuu wa wilaya hawapo, hawana kazi hawa. Kwanza hawachaguliwi na wananchi. Uongo kweli? Nendeni Kenya hapo. Kenya hakuna kiongozi yeyote wa kisiasa anayeteuliwa na Ruto. Eti Ruto mteue mtu aje kuwa mtu mkuu wa wilaya sijui ya Taveta. Ujinga huo wenzetu hawana. Kiongozi yeyote wa siasa nchini Kenya lazima apigiwe kura na wananchi. Sijui mnanielewa. Nawaambia ninyi mna mkuu wa wilaya, mnamjua mkuu wa wilaya nyie? Mnamjua kwao? Mnaletewa tu kama mazobe. Anakuja wananchi Holili, mimi ndio mkuu wenu wa wilaya. Mkuu wa wilaya damn it, amekuchagua nani wewe? Na wakija hapa wanakuja na mapolisi hawa, wanawalinda kama wanalinda watu wa maana sana. Useless. Wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, serikali ya Chadema inasema tukiingia madarakani tunabadilisha katiba ya nchi. Hakuna cha mkuu wa mkoa, hakuna cha mkuu wa wilaya. Viongozi wote wa kisiasa watapigiwa kura na wananchi, sio kuchaguliwa na rais. Rais wa Zanzibar Mama Samia kwake ni Zanzibar. Sijui mnanielewa? Mama Samia kwake Kizimkazi Zanzibar. Hala anachagua mkuu wa wilaya, hala mjui historia yake, anapelekewa jina tu na watu wa usalama wa taifa. Huyu awe mkuu wa wilaya ya Rombo. Inatangazwa Mama Samia Suluhu Hassan amemteua sijui nani mkuu wa wilaya ya Rombo. Wananchi wa Rombo hawamjui huyu mtu. Anakuja Rombo, hajui historia ya Rombo, hajui utamaduni wa Rombo, hajui wazee wa Rombo, hajui wamama wa Rombo. Anakuja tu mimi mkuu wenu wa wilaya. Amekuchagua nani kutuongoza maisha yetu? Matokeo yake hawa watu ambao wanaletwa, ambao hawatokani na ninyi, hawana uchungu na ninyi, kwa sababu hawana asili na ninyi. Tunasema watu wanaongoza watu lazima wachaguliwe na watu wenyewe waridhike. Nenda Kenya hapo, ukienda mji wa Taveta, mji umepangwa, uongo kweli? Barabara zipo, miundombinu ipo, uongo kweli? Maji safi na salama yapo ya bomba kila nyumba, uongo kweli? Hapa maji nasikia alikuja akachimba Mkenda, mbunge wenu amechimba maji, nasikia ni ya chumvi, angalau amejitahidi. Lakini unajiuliza mpaka inakuwaje mji ama eneo kama Holili liko ndo sura ya nchi? Mtu akitoka Kenya anaingia Holili, sura ya kwanza ya Tanzania anaiona Holili. Unamkaribisha mtu na mavumbi haya. Na Tanzania mpo tu, yaani mmelegea tu, nyie sijui mkoje nyie. Sasa ni hivi, watu wa Rombo mnajua maana ya mageuzi. CCM wanatufanyia kitu kibaya sana. Nilikwenda Namanga, nikawauliza wananchi wa Namanga, hebu semeni ukweli. Ninyi, yani upande wa Kenya wana maji, wana shule safi, zina walimu, zina vitabu, zina vitendea kazi na kila kitu. Wana barabara zao ziko safi, wana vituo vyao vya afya na hospitali ziko safi. Bidhaa upande wa Kenya ni 40% rahisi kuliko Tanzania. Kwamba mfuko wa simenti Kenya wananunua kwa shilingi 10,800 ya Tanzania, ikifika Tanzania wananunua shilingi 22,000. Nikawauliza wananchi wa Namanga, hebu semeni ukweli, mngeambiwa muende Kenya ama mbaki Namanga, mngekwenda Kenya? Wote wanawake na watoto wote walinyosha wakasema ni bora tungeenda Kenya. Unaona watu wanaikataa nchi yao, watu wana tabia ya kujisifia na nchi zao, lakini Watanzania ukiwaambia kwamba unataka uhamishie nchi nyingine wako tayari kwenda. Uongo kweli? Kwa sababu ya maumivu tunayosababishiwa na serikali ya CCM. Sasa tuko hivi, baada ya miaka tuliyopitia ya Magufuli na ushenzi ambao walitufanyia serikali ya CCM, walizuia mikutano ya hadhara, walizuia kazi ya vyama vya siasa.
Uongo kweli? Ni hivi ndugu zangu wa Holili, mimi nakuwa na hasira kwa sababu moja. Siasa ni maisha yetu. Mimi naona kama wenzangu hamkasiriki, mmeridhika. Mimi nakasirika kwa sababu naona kuna watu wanacheza na watoto wetu, kuna watu wanacheza na wake zetu. Yaani mtu mke wako anatomaso tomaso, wewe unaangalia tu, wewe si bungazi wewe. Sijui mnanielewa? Yaani mimi hasira yangu ni kwamba kuna watu wanacheza na maisha yetu. Tunaishi maisha ya shida, sio kwa sababu Mungu amependa tuishi maisha ya shida. Tunaishi maisha ya shida kwa sababu tuna viongozi wanaoshindwa kutatua matatizo ya taifa hili. Tumeshindwa kujenga uchumi, tumeshindwa kujenga viwanda. Hebu je, mko mpakani, niambieni, mlishawaona, mshawahi kuona lori yoyote inatoka Kenya? Nisikilizeni, niambie kama mlishawahi kuona lori yoyote inatoka Kenya imebeba bidhaa za shamba, matunda, mboga, ikaja kuuza Tanzania. Mlishawahi kuona nyinyi?
Hakuna.
Mlishawahi kuona? Lakini hebu angalieni magari yanayotoka Tanzania yote yanakwenda Kenya, yamebeba nini?
Chakula.
Yamebeba vyakula na bidhaa za mashambani. Maana yake ni nini? Nisikilizeni watu wa Holili. Mnatoa machungwa Tanga, mnabeba kwa mafuso, yanapita Holili, mengine yanapita Horohoro, mengine yanapita Namanga, yote yanakwenda Kenya. Yakifika Kenya na Tarakea, yakifika Kenya wanajenga viwanda, vinasindika matunda yale, wanakamua juisi. Hivyo viwanda vya Kenya, watoto wa Kenya wanaajiriwa, watoto wa kike na wa kiume wanaajiriwa kule Kenya kwa ajili ya kuchakata bidhaa zinazotoka Tanzania. Wananunua matunda hapa 500. 500. Wakienda kwao wanakamua juisi. Juisi ya shilingi ya matunda 500 ikirudishwa Tanzania inauzwa kama juisi made in Kenya shilingi 5,000. Uongo kweli?
Kweli.
Serikali yetu ina akili na matope.
Matope.
Mahindi. Mahindi yenyewe mnasema hapa mnauza mahindi Kenya. Ulishaona mahindi yanatoka Kenya kuja Tanzania?
Hakuna.
Hamjiulizi. Mahindi yanatoka Tanzania yanakwenda Kenya. Kenya wanajenga viwanda, wanachakata mahindi yetu, wanaipa majina matamu matamu, sembe super kitambi, sijui sembe msuli mkali. Wanarudisha Tanzania, wanawauzia unga bei mara tano. Uongo kweli? Sisi tuna watu wa hovyo, tuna serikali ya hovyo ambayo imeshindwa kujenga uchumi wa kuajiri vijana wetu. Alafu je, mnacheka nao? Niulize swali lingine. Ninyi watu wa Holili mko mpakani, niambieni kama kuna mtoto mmoja mnayemtambua kutoka Kenya ambaye amekuja kusoma Tanzania, mnamtambua hata mmoja?
Hakuna.
Yuko mmoja? Semeni. Je, ni watoto wangapi wanaotoka Holili na Rombo wanaokwenda kusoma Kenya? Hebu fikirieni, kwa nini hamuoni mambo haya? Yaani siku hizi alichokuwa anazungumza Lema, watoto wa viongozi hao ambao tumewakabidhi maisha yetu, watoto wao wakienda shule siku hizi wanakwenda shule za Kiingereza, wanabebwa na magari ya njano, si mnayaona? Hebu fikiria, nimekwenda Namanga, nimekwenda Horohoro, nimekwenda Sirari mpakani Tarime, na wauliza Watanzania, niambieni mtoto mmoja wa Kenya mmoja anayetoka Kenya akaja Tanzania kusoma? Hakuna.
Hakuna.
Kwa sababu tuna mfumo wa kipumbavu wa elimu, tuna elimu ambayo tunaharibu watoto wetu. Wakenya watoto wanafundishwa,
Na Tanzania
wanasoma, wanaelewa, wanajazwa ujasiri. Watoto wa Kenya wanakuwa wana ujasiri. Ukienda mbuga za wanyama, mabenki makubwa makubwa, mashirika makubwa makubwa Tanzania ya simu na mabenki, watendaji na watumishi wale mabosi ni wa Kenya. Watanzania hamna ajira hapa. Sasa ndugu zangu Holili, ninyi nimesema ni mfano kwa sababu mnaona kwa wenzenu hao. Kwa nini leo upande wa Kenya wana maji safi na salama ya kunywa? Tanzania leo miaka 63 Safi na salama, na nyinyi mnaona ni sawa tu. Kwa nini watoto wetu hawawezi kupata elimu nzuri? Tunategemea kesho yao itakuwaje? Na nyinyi mnaona haya mambo. Mwelezo mara ngapi? Nachowaambia mimi, nataka muwe na hasira CCM. Yaani mwachukie. Hawa jamaa hakuna kucheka nao. Au naogopa askari eti nasikia tu wanaogopa kuja kwenye mkutano, kuna polisi watatuona. Polisi watawafanya nini hao? Hivi nyinyi mkivimba hawa polisi wana uwezo wa kuvimba na nyinyi?
Hakuna.
Hawa polisi nao wamepigika hivyo hivyo, nao wana shida kama nyinyi. Yaani napozungumza ni kwamba nategemea tukitaka kukomboa nchi hii lazima polisi wazungumze lugha yetu. Usalama wa taifa lazima azungumze lugha yetu. Watendaji wa serikali wenye akili lazima tuzungumze lugha moja. Wazazi wa mama wote tuzungumze lugha moja, kwa sababu tunaathiriwa na watawala. Hawa watawala wanawaathiri askari wetu, wanaishi maisha magumu. Wafanyakazi wa serikali nao wanaishi maisha magumu. Watanzania wote tuna maisha magumu. Watu wanaokula bata nchi hii ni viongozi wa serikali peke yao. Kwanza wanapewa magari ya bure, magari ya bei mbaya, wana manyumba mazuri, wanalipiwa umeme, hawajui kulipa maji. Hata kama maji hayapo, wataletewa maji nyumbani kwa malori. Uongo kweli? Na vyote hivyo wanavifanyiwa kwa kodi za wananchi masikini. Sasa ndugu zangu Holili, lazima tuanze kazi na tubadilishe utamaduni wa siasa. Ile mambo ya kufikiri hawa viongozi wetu wawili hapa ndio watabadilisha Holili haiwezekani. Lazima kama tunakasirika kweli, tuwe tayari kuchukua hatua. Sijui mnanielewa ndugu zangu. Na tusisubiri uchaguzi uje. Tunatakiwa kuchukua hatua kuanzia leo. Tuweze kutengeneza kamati ya watu wengi ambayo itaratibu kuhakikisha kwamba tunaifuta CCM Holili na Rombo nzima na mkoa mzima Kilimanjaro na hatimaye nchi nzima. Ndio kazi Mbowe na mwenzangu tunafanya. Maana yake hivyo, nataka leo tuunde kamati ya watu jasiri, wanaume na wanawake 30 wa Holili. Tukae tuzungumze nao, tuwape utaratibu wa kukijenga chama, wa kutoa mafunzo, kusimamia uongozi, kuandikisha wapiga kura, ili kuhakikisha ukifika uchaguzi tumeshajipanga. Wangapi mnasema ni jambo jema? Tunyoshe mikono juu.
Yao.
Asante. Naomba sasa wanawake 30 na wanaume 30. Sitaki mniletee mlevi. Nataka watu serious. Hii ni kazi serious.